Sasa kutokana na kwamba inasemekana kwamba kutokujua kusoma ni ujinga, ni sawasawa kweli kumuita mtu ambaye hajui kusoma ama mtoto ambaye hajui kusoma kumuita mjinga eti?
Ujinga ni kuto kujua jambo. Kwa hiyo mtu kama hajui kusoma ni mjinga, kwa sababu ujinga maana yake ni kuto kujua jambo la aina yoyote.
Kwa hiyo ni sawa kumuita mtu namna hiyo.
Kwa hiyo unamwita mjinga, ila kama atakuwa hajui na yeye atakuwa hajapata elimu vizuri atakasirika. Lakini mimi hapa nikiambiwa ni mjinga nakubali, kwa kuwa kile nitakachoambiwa kwamba ujinga, najua kwamba hili jambo silifahamu, kwa hiyo napaswa kuelimishwa ili nielimike.
Eti ngumi hairuki kweli hapo eti?
Hapana, hapana, kwa sababu uhalisia utabaki vile vile kwamba ni mjinga, lakini ni mjinga kwa nini?
Eh.
Yani kwa nini tumuite ni mjinga? Kwa sababu ukiniita mimi ni mjinga, lazima uwalaumu waliopo mgongoni kwangu, kuanzia jamii, baba, mama na walimu kwa ujumla.
Okay, umesema kuanzia jamii, mama, baba na walimu. Kuna utafiti uliofanywa na UNESCO mwaka 2006 ukaonyesha kwamba watoto wale ambao wazazi wao hawajasoma wala hawajafika ama hawajafika ngazi za juu wanakuwa kama wazazi wao. Ni kweli?
Yaani hata ukifuatilia kwenye familia za watu wazazi ambao wanafanya kazi, yaani walielimika, labda wakawa wanafanya kazi benki, labda umeona, akatoka akaenda labda wizara fulani, na mwanaye ukija kumfuatilia anafuata nyizo zile zile, anaweza akaja kuja kufanya labda kazi benki au yaani akasoma. Lakini kwa mzazi ambaye kwa kweli hajasoma, labda ndo amekuja labda ni labda unakuta labda wengi labda mfano labda hajasoma kwa ame kwenye katika maisha kwamba kazi ambayo inaweza ikasaidia labda ni bodaboda, umeona akawa bora akaanza kufanya bodaboda mfano.
Anachunga ng'ombe.
Kwa hiyo mwanae anakuja kuwa vile vile, unakuja sasa kushangaa mwanae wa kwanza huko naye anaendesha bodaboda. Kwa hiyo hili swala mimi nahisi lina ukweli ndani yake.
Okay, ngoja nimuulize mama. Mama, umefika darasa la ngapi? Samahani kwa kuuliza swali hili.
Nashukuru, mimi nimefika darasa la 12.
Darasa la 12. Haya, haya, hujafika ngazi ya juu, si ndio?
Form 4. Ah, sijafika ngazi.
Haya, mtoto wako anasoma?
Watoto zangu mimi nimezaa watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi anaingia form 6, yani amemaliza form 5 anaingia form 6. Unaona? Mtoto wangu wa pili yuko form 2. Mtoto wangu wa tatu yuko darasa la kwanza.
Okay, kwa hiyo kwa nini wewe unaona elimu ni muhimu?
Mimi kutokana na huu utafiti naona kwamba elimu ni muhimu kwa sababu bila elimu huwezi kufanya chochote. Na hata kama utakosa kazi ya ofisini, lakini aliyesoma, aliyepata elimu yuko tofauti na asiyesoma.
Yaani kwa wengi wanajua hivyo kwamba mtoto sasa hivi hata ukimpa milioni 20 hapo, kama hana elimu hawezi kufanya kitu cha maana cha aina yoyote ile.
Okay. Ili tuwe na kizazi cha watoto ama vijana ambao wanajiamini kutokana na elimu, ni mambo gani muhimu ya kufanya sasa hivi ili kuhakikisha watoto wetu wanajua kusoma kwa ajili ya baadaye?
Mimi naona jambo la kwanza, mifumo iangaliwe upya, yaani mfumo wa ufundishaji wa hawa watoto uangaliwe upya kuanzia taasisi ya elimu, yani Wizara ya Elimu iangalie upya namna inavyowafuatilia watu wa ngazi za chini mpaka mwalimu.
Cha kwanza ni mitaala. Mitaala ni kitu cha kwanza ambacho inabidi kutazama kwa upya, kifanyiwe kazi kabisa, kwa sababu mitaala yetu kwa kweli ina shida. Mambo ya mtu kuhitimu na kujikuta iko kinadharia zaidi kuliko kile ambacho anaweza kukifanya, hilo jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili, serikali iwekeze katika walimu. Mimi nadhani hilo bado kuna shida, iwekeze katika walimu. Zamani na nchi zingine, mtu ambaye anafanya vizuri, kwa mfano chuoni, mtu anayefanya vizuri chuoni ndo anapata nafasi ya kuwa chuoni pale. Lakini katika shule zetu za huku chini, kwa mfano za primary, watu wanaofaulu vizuri wanaendelea, wale ambao huku ndio tumeni maombi, tumeni maombi kwenye walimu. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo sekta iangaliwe vizuri, ili mtu mwalimu anapokuwa mwalimu kweli awe mtu wa kuheshimika, mshahara wake uwe vizuri, na mtu ajivunie kuwa mwalimu na kufanya kazi kweli kweli. Maana mwisho wa siku inakuwa kama sehemu ya kukimbilia tu.
Mimi naona wakuu wa shule wawe wafuatilia wale walimu wao kwamba angalau kama mtoto inapaswa ajue kusoma na kuandika akiwa darasa la pili, basi mwalimu husika wa darasa lazima watoto muda ule unapoisha, lazima mkuu wa shule ahakikishe kweli wamefikiwa hivyo, yani hicho kiwango, kama ni kusoma kuandika wanaweza, iwe imefikia hivyo.
Sawa sawa sawa. Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea na wamekuja kwenye suluhu.
Sana.
Inaonekana sekta yetu ya elimu ina matatizo kidogo.
Ndio.
Ina matatizo kidogo kwa sababu huwezi ukavuna embe ukapanda Mua.
Na huwezi ukaokota maembe chini ya mti ya ukwaju.
Kwa hiyo inabidi tupande kile ili tuvune kile tulichotaka kuvuna. Tufumue ile sekta yetu ya elimu ili tupate kuvuna watoto ambao tunaweza au kizazi ambacho tunaweza sisi wenyewe tukajivunia. Na haya, hii misemo yote ya kusema kwamba vijana wa Kitanzania hawawezi kuajiriwa itoweke kabisa katika mitazamo ya watu.
Ndio.
Itoweke kwa sababu kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana na kinaanza na wewe.
Hapo aliposema tupate kizazi kingine ambayo itakuwa ni kingine.
Ulizania nini? Ulizania nini?
Nimefurahi sana kwa sababu baba akikuwa na mama wote wajue kusoma, mtoto ikaleta daftari ikaguliwe, baba akitazama naona kama madudu inaongozana, hajui kitu, hapo itakuwa ngumu. Lakini kama tutaweza kila mmoja mtoto asomeshwe vizuri, kesho baadaye kizazi kinachokuja baadaye ngaraitu watakuwa wanajua kusoma, hata akikagua daftari ya mtoto wake anajua.
Ni kweli Masai, kuna watu wengine pia nao wangependa nao kuchangia kwa lengo la kujenga taifa, wafanyeje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unadondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, ili na wewe upande hapa ndani ya kibasi yetu, utaona tu ramani hapo tunaweka ngaraitu.
Ni kweli. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Msitoke hapo.